Yangu ushujaa kweli nilionyesha ukweni, nilijenga heshima ukweni. Naita watoto wa mjini. Mama Khadija mama mjini, Khadija naye mtoto wa mjini nitafi.
Kibaya zaidi amekukimbia, amekuacha huna lolote, huna mbele wala nyuma. Hayo ndio mapenzi ya mshumaa yanaitwa. Kummulikia mwenzako unateketea.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma na mamake. Kwenye maisha kuna makosa kadhaa binadamu unaweza ukayafanya. Mengine tunayajutiaga, mengine tunajifunza kutokana na hayo tuliyofanya. Ndio tafsiri pekee ambayo unaweza kuongea unapoongelea kuhusiana na Juma kwa yale aliyofanya. Lakini tupo na mamake hapa. Nataka tuongee naye kidogo kwa yale yaliyotokea. Juma kuuza nyumba ya familia, alafu tena kurudi kuwa mpole kama alivyokuwa mpole hivi. Mama, kwanza pole bwana kwa yanayotokea.
Shapo.
Najua ni sehemu ya maisha, lakini vitu vingine basi sasa tunasemaje, labda ni shetani.
Saa nyingine tunamsingiziaga tu shetani. Sisi wenyewe ndo mashetani. Lakini kitu kidogo anakuambia mtu shetani kanipitia, shetani kanipitia, kati yeye mwenyewe ndo shetani. Kujiendekeza tu akili zetu.
Unaitafsiri vipi ile nguvu aliyokuwa anaitumia Khadija, yani ule ushawishi wa Khadija kwa Juma mpaka Juma wa mwishowe kuja kuiuza nyumba? Labda unatafsiri vipi kwamba Juma alitaka kuprove mapenzi yake, kwamba kuonyesha mimi nina upendo kwako naweza mpaka kuuza nyumba. Kuna ile anasemaga kuonyesha nina upendo kwako naweza nikajiua, na tunaona kweli watu wanajua kisa labda ameachwa, sasa kuonyesha kwamba kweli mimi nilikuwa nakupenda najiua. Tunaitafsiri vipi?
Hapo Juma sikashaonyesha ushujaa wake kwa Khadija. Sasa hapo ndo tafsiri vipi na kati unaona kashatekeleza. Ina maana ushujaa wake kashauonyesha kwamba ana mapenzi ya dhati, anachokitaka Khadija anafanya, anaweza kufanya lolote juu ya Khadija. Kwa hiyo ameshafanya kama nyumba kashauza, hela kashamkabidhi. Kwa hiyo ameshatekelezea. Kwa hiyo Khadija ashajua Juma sasa hivi ukoje na udhaifu gani kwake. Ndio hivyo.
Juma, wewe unatafsiri vipi ile hali ya wewe kuuza kama mwanaume mwenzetu? Labda wewe unaweza ukasaidia kujitetea, manake wanaume wengi huwa tunalalamika sana, unakutaka tunarudi nyuma kimaisha kwa sababu ya kuonyesha mapenzi yetu. Wewe unatafsiri vipi? Ulikuwa ni ujinga au ulikuwa mapenzi au ni nini kile wewe ulichokifanya? Unavyoona kwako ukikaa ukifikiria, unaona kwamba ulikosea sana au unaona hata kama kesho inawezekana tu ukafanya jambo kama hilo?
Nilikosea sana ndugu yangu. Ule ni ujinga. Nilikosea sana. Tena naomba ni hata kwa kijana yote isijirudie ni. Sio tabia nzuri bwana. Hizi nyumba ni za familia. Nimechukua uamuzi mbaya sana, ni baba hajafa mama hajafa kuuza ile nyumba familia ni.
Kabla hatujafika kwenye nyumba, twende kwenye maisha ya kawaida kwanza, ambao vijana wengi tunaonaga ile kwamba unaweza ukawa umeacha kwamba familia, umejitafuta, umefanya nini, umefanya kazi, umetengeneza maisha yako, lakini unakuja kuyaharibu kwa sababu labda kuonyesha upendo wa dhati. Wewe kwako ile unaitafsiri vipi? Ni kweli ulikuwa unaonyesha, yani kwamba unaona kabisa pale kweli nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuonyesha mapenzi, au ulikuwa unafanya kwa nia ipi hasa? Nia yako kubwa ilikuwa nini?
Ni yangu kubwa ilikuwa kuonyesha mapenzi na kuonyesha ukidume kwa Bwana Juma kweli. Hata ningekuwa na gari ningetoa, ila sasa kutokana na mambo ndio yashanikuta, sina jinsi ndugu yangu ni.
Unataka kuonyesha ukidume wako.
Nilionyesha ukidume, ila sasa ukidume sasa umenitokea puani.
Lakini unaonaje kidogo ulifanikiwa sehemu kweli, umeonyesha sasa ushujaa wako?
Ndugu yangu ushujaa kweli nilionyesha ukweni, nilijenga heshima ukweni. Lakini sasa mpaka sasa hivi kumbe nilivyojenga heshima ukweni, nimejenga mimi matatizo na mabaya yamenirudia mwenyewe yani.
Wale watu wewe unawatafsiri vipi? Khadija na mamake.
Mimi natafsiri bana, naita watoto wa mjini. Mama Khadija mama mjini, Khadija naye mtoto wa mjini, nitafanyaje ndugu yangu ni? Ndio amenitenda hivyo. Bibi yule bwana mzigo nimempa. Na hizi hela ndugu yangu bwana, kumbe alikuwa na kingasti wake anampa kwa nje. Kwa hiyo kingasti bwana kamchuna.
Okay. Kwa hiyo Mama Latifa, nini hapa tunaweza tukaongelea? Manake tukasema hapo nataka uongee na Juma mwanao. Hatujui nini sasa kitaendelea hapa. Labda wewe kidogo utuelekeze elekeze.
Mimi tu ninachotaka tukumwambia Juma, mzazi anaposema kitu fulani sitaki, ina maana anamaanisha. Na ndio maana wanasema nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Ina maana kuna vitu vingi sana navijua, hususan kwa sisi wanawake wenye jinsi tulivyo. Sisi wanawake wengi ni warahai, wanawake wengi waongo. Mtu ana pretend tu anakupenda lakini hana lolote. Anajifanya kwako anakupenda lakini ana nia na kitu fulani, hana mapenzi ya dhati. Mfano huyo mzuri Khadija. Khadija alikuonyesha mapenzi yote kama anakupenda, na wewe ukadanganyika, ukashawishika, ukadiriki mpaka Tolea maneno ya kejeli, fedhuli mimi mama yako. Mwisho wa siku umeuza nyumba ambayo nilikutengenezeeni kwa faida yenu. Lakini leo ile nyumba umeiuza, cha maana ulichokipata nini? Khadija yuko wapi mpaka sasa hivi? Kakutupa chini, huna lolote, huna bee, huna nini. Haya sasa hivi unakimbilia wapi? Manake watoto wengi tukisema mnasema mama zetu mnatuonea, hamtupendi, sijui nini nini. Unauzaje nyumba ya baba yako na mama yako aliyakuwa tuko hai? Kwa hiyo hata Khadija angekwambia chukua shoka kamuue mama yako, Juma ulikopo uko radhi kuniua mimi mama yako. Kusudi tu umridhishe mwanamke wako. Je, huyo umemridhisha sasa hivi na kumpatia nyumba kila kitu, amekufanya nini? Kibaya zaidi amekukimbia, amekuacha huna lolote, huna mbele wala nyuma mwanangu. Mtoto wako anarithi nini? Hapo alipo sasa hivi una nini cha kuanzia? Umekuja na kipensi tu hivi kama mzamiaji. Tukisema sisi tunaonekana wabaya. Hivi ni kweli jamani? Unategemea mimi mzazi nifanyeje? Ndio hata kama mtoto akinyia mkono huwezi kukata, lakini kuna kipindi nafikia inatosha. Juma umenipa maumivu makali mno. Sijategemea kama Juma unaweza ukanifanyia kitu kama namna hii. Silali usingizi kwa kukufikiria wewe. Nadharaulika. Khadija na mama yake wanaletea maneno ya kebei. Leo mwanangu umeambulia nini? Umeambulia nini? Ulichokiambulia kiko wapi? No, umeambulia nini? Khadija yuko wapi mpaka sasa hizi?
Da. Ndugu bwana da. Mama mimi kweli nimekosa. Naomba msamaha bwana mbele ya jamii hapa. Sina pa kwenda mamangu. Sina pa kuishi. Hapa yenyewe sijala mamangu ni. Wewe ndo mamangu na ndo kimbilio langu. Naomba unisaidie mamangu ni. Wewe ndo msaada wangu pekee. Nipo tu mamangu. Hapa mimi Khadija kanikimbia, mamangu kanitaki, Khadija naye anitaki. Wewe umenidhulumu zile hela. Basi nipo tu mamangu hapa kama unavyoniona ni. Wewe ndio kimbilio langu mamangu. Kwa naomba nisaidie mamangu, naomba unisamehe yote nilikutendea mamangu, yote nilikukosea mamangu.
Sasa hivi tena umebanwa na shida, mimi ndo mama yako tena, naomba unisaidie mama yako, mimi sijala, sijafanya nini. Sawa, we mwanangu siwezi kukukataa. Na kuweka wapi? Niambie na kuweka wapi mimi? Mimi mwenyewe niko kwetu. Na kuweka wapi? Na siwezi nikakutoa mguu wangu nikakupeleka nyumbani kwetu hata siku moja Juma, kwa ulioyafanya nilishakwambia. Yaani hapa cha msingi na cha sekondari utafungasha kwa baba yako Morogoro. Mimi sikutaki nyumbani kwetu.
Da.
Nitakusamehe tu kama mzazi, lakini kwangu tena. Mimi kwangu sitaki kukuona nyumbani kwetu, sitaki. Manake yale yale. Mwisho wa siku kaniuzia kinyumba cha babangu, mwenyewe kaniwekea ulisi, mimi sitaki. Baba yako mkauziane nyumba huko tena vijijini kwa baba yako, mimi sitaki. Urudi tu shamba kwa babako mzazi. Na kuweka wapi? Kwa sababu tabia ulioifanya hata jomba zako hawezi kukubali pale nyumbani kwangu kaja. Hawezi kukubali.
Ndio hivyo mama, nisaidie bwana da.
Mimi nikusaidie nini? Mimi sina msaada tena.
Ambaka nijue mamangu ni.
Au ukiamua kufa hiyo utakufa kwa mazira yako, nitakuzuia. Mimi mwenyewe kwa kweli kiukweli yani nishakutumbukia tu nyongo. Ni hivyo tu mtoto wangu. Nitafanyaje? Lakini kiukweli umenivunja moyo, yani umenivunja moyo Juma. Umenivunja moyo.
Kweli mamangu, nakiri mama, sitarudia tena mama. Mjinga saa kwenda mamangu, saa kurudi ni mjanja mamangu. Mengi nimepitia mamangu, nimenyanyasika kule, nimeteseka mamangu. Najua kule nimekuumiza moyo mamangu. Naomba nisaidie mamangu mzazi bwana.
Mimi msaada kukupa ndo kama huo, nikupe tu nauli ondoka baba yako Morogoro.
Sasa
Kama tena huwezi kukaa kijijini, tafuta pa kwenda. Mimi ndo msaada wangu.
mama twende wote basi kwa Morogoro kwa baba unipeleke sasa mama, baba atanipokea kule.
Mimi Morogoro mimi nikafanye nini kwa babako? Nikupeleke? Ah, utajijua mwenyewe baba yako mzazi wewe.
Ndio.
Fungasha nenda kwa baba yako.
Sasa baba atanipokea mama bila wewe.
Utajijua mwenyewe ndo utaenda utakamumbalaza baba yako, mimi sijui. Nenda kwa baba yako mwenyewe. Tena mimi usinihusishe kabisa. Kasema eti ngakuombe msamaha una bananga, useme mama yupo. Unatoka hapa mguu wako kwa baba yako. Ukamuelezee mimi si subutu.
Juma, manake wewe umekosa kabisa kwa kwenda.
Sina pa kwenda hapo. Ndio maana kimbio langu hapo nani? Kwa mama. Sijui mama mbona mama zetu ndo.
Mama yeye anapo pa kwenda.
Mama anapo na kwao Kigogo kule.
Unafikiri labda ni kwa nini mama kwa muda wote aliopewa nyumba labda yana babake, labda ameshapitia shida nyingi, kwa nini yeye mpaka leo hajauza?
Ah, ni kweli ndio bana, huyu ni mzazi wangu. Kana anavyosema mwenyewe ndio kwanza kuna najua ni. Sisi ujana maji ya moto.
Yeye mwenyewe alikuwa kijana kama wewe, unafikiri kwa nini hajauza?
Ah, ndio sijajua ni. Si tamaa tu ndugu yangu ni. Si tamaa tu, ushawishiko tu na wanawake basi hawa. Kuonyesha mapenzi ya dhati, kumbe na lolote ni ndugu yangu ni.
Ndio mama, kaza mamangu mimi namkubali mpaka leo mama nyumba yao iko ni. Ama nije kwenu mamangu Kigogo kule.
Mimi sitaki kukuona nyumbani kwetu. Nilishakwambia toka mwanzo. Nilishakwambia mimi nikiongea kitu nimeongea. Sirudigi nyuma. Kweli nimekusamehe, lakini kutoa miguu yako nikakuingiza tena nyumbani kwetu, uje kunifanyia tena mchezo. Sisubutu. Kwa baba yako ukauze kibanda cha baba yako shamba huko.
Unajifunza nini katika hili Bwana Juma? Kwa sababu kama mzazi tayari alishakuonya. Maonyo yake sasa unaisikia?
Niko nasikia.
Labda unafikiri mama alikosea wapi? Yeye alikuwa na makosa sehemu gani ndio maana wewe ukafika ukauza nyumba? Unaweza ukamshauria akaelewa labda. Ukasema mama bwana na wewe hapo ulikosea, hapo ulikosea, pale ulikosea nini mama?
Sitaki kuongea uongo bwana. Mamangu hajakosea. Mamangu bwana kanionya na aliniambia kabisa ni bwana Juma, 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 hao wanawake huyo Khadija wewe unampenda huyo. Oh, ipo siku utanikumbuka mimi. Sasa leo inaona kabisa mwenyewe nimemkumbuka mama yangu ni. Kwa mamangu hajakosea popote ni.
Kama mama hajakosea popote, kwa nini hukumsikiliza? Yaani nini kilikuwa kinakuzuia kumsikiliza mama?
Mapenzi ndugu yangu. Mapenzi hayo? Mapenzi bwana.
Kwa mapenzi ndio umeanza kuyajua wewe, dunia nzima ndio umeanza kuyajua mapenzi. Wewe ndio una mapenzi sana. Ndio ukajifanya cha kujifanya tena ukauza nyumba ya kwenu ukamridhisha mwanamke, ndio ujulikane wewe ndio bingwa wa kupenda au wewe ndio mapendo ulizaliwa nayo.
Sasa mama kama shukrani nenzi mapenzi toka nje hapo.
Ndio maana nakuambia hata wewe sharukani mwenyewe pia. Nakwambiaje wewe ndio mwanzo kuyajua mapenzi? Au ndio unataka uweke rekodi kwa maana ndio unajua master sana kupenda. Kiko wapi sasa? Yuko wapi Khadija yako?
Simuoni hapo.
Mama, tuzungumzie kidogo hii swala la mapenzi. Ili vijana naona kama tunasingizia singizia sana. Watu wanaharibu mpaka kazi. Mpaka kazi kabisa. Yaani mtu anaacha hata kazi ili tu kwenda kuridhisha kwamba aonyeshe mapenzi kwamba bwana mimi nakupenda mpaka nimekimbia kazini kwangu, nimetoroka kazi ili nije kwako. Watu wanaharibu kabisa yani hata maisha yao tu. Mtu anasema nipo tayari labda nisifanye maendeleo kwetu, nifanye yani nikupe wewe hizo pesa. Tuliongele ili ni nini shida hapa kwa sisi vijana wa sasa hivi?
Mimi naona unajua asilimia nyingi sasa hivi nilivyoona vijana wengi sasa hivi wanataka ajulikane, sijui wana sifa za kijinga. Maanake huu ni sifa za kipumbavu. Unajua kuna sifa nyingine, yani mtu analazi yeye asile chakula akampelekee kidali mwanamke yale. Yeye tena anakula chipsi kavu. Unamjengea shavu mwenzako, afya yako inateketea. Hayo ndio mapenzi ya mshumaa yanaitwa. Kummulikia mwenzako unateketea. Mapenzi ya mshumaa huo ni upumbavu na ulimbukeni. Kwa sababu wanawake, mimi ndio maana nawaambia kila siku, wanawake sisi hata umuonyeshe mapenzi ya namna gani, mwanamke kama hakupendi hakupendi tu. Hata umfanyieje, kama akashakuwekea wewe lengo lako wewe ni kukuchuna tu msaada. Unajua kuna wanawake wanapanga wanaume foleni, kuna huyu wa kumhudumia tu, lakini kuna mtu wake hampi hata shilingi 10. Ndio roho yake imekaa pale.
Ndio.
Kwa hiyo atakuchuna tu huku ampelekee yule. Kwa hiyo wanawake sisi, wewe hata utajionyesha, utajibebisha, utauza nyumba, utauza chochote umridhishe wewe, lakini kama mwanamke hakupendi hakupendi tu. Mwisho wa siku utaishia kuitwa chuma ulete tu.
Wanasema mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Ni kwamba vijana wa sasa hivi tunashindwa kabisa kujishikilia, yani kwamba nijizuie. Ndio umempenda mtu lakini umeona kabisa haiwezekani, sasa una force labda kwa kutumia pesa kama hivyo. Anakuletea dharau lakini bado huoni kwamba unakubali kweli kuteketea. Kumbe kuna nguvu kiasi hicho.
Mapenzi bwana, kusema kweli mapenzi yalikopo zamani. Sasa hivi hata mna hata mapenzi. Tunaektiana tu hapa. Mapenzi kusema kuna nguvu kabisa ya mapenzi zamani. Zamani kweli jitu kama linakupenda kweli na lazi ligande hapo nje. Unalala mwenzio yupo. Na wala mnalizika tu wenye akupe hata shilingi 10, mnaweza mkakaa kuanzia asubuhi mkaenda shambani mkakaa kuanzia asubuhi hamna lolote. Lakini asilimia sasa hivi vijana wengi wataka kuonyesha miguvu yao. Tena mtu familia yake analaza simjali kama mwanangu Juma kuonyesha miguvu ukweni, mitoko yake miguvu ya ukweni hiyo imemtokea puani, tena hana lolote. Kwa hiyo ifikie kipindi uangalie na hali yako. Unampenda mtu lakini angalia na hali yako. Je, huyu mtu ninaomuonyesha mapenzi haya kweli ni ananipenda au ananitia? Kwa hiyo ifikie kipindi vijana wengi jamani tujitambue, mjitambue watoto wetu mnaharibikiwa. Mwisho wa siku mtauza mpaka ile hali mtu aliyokuambia mama yako kajitahidi kakujengea vijumba viwili vitatu au na sisi mfano. Mfano kuna kijana alikopo anaitwa Masudi, ni alikopo mpumbe kwa wanawake. Baba yake alijiwekea misingi, alikopo na nyumba nyingi na mwenyewe anamjua huyo. Lakini kutokana na wanawake yule kaka aliuza kila kitu chao, hatima yake ni nini?
Rafiki yangu.
Mwisho wa siku kaingia kwa ujambazi amridhishe mwanamke. Sasa hivi yuko wapi? Anaozea jela na kashakuwa kipofu. Wanawake wako wapi?
Kuna mwanamke anaenda kumuona Segerea? Hakuna. Kwa wanaume ifikie kipindi mjitambue. Sio kila anakuambia nakupenda nakupenda kweli. Kuna mwingine anakuambia tu nakupenda hivi, nakupenda, lakini kwenye moyo wake haupo hata kidogo. Kwa hiyo inabidi wenyewe tushtuke. Kwa nini mnakuwa wajinga siku zote? Hivi kuna mtu duniani anaokupenda kama sio mama yako mzazi? Mama yako mzazi ndio mwenye mapenzi ya kweli kwako. Au wengine wote wanakudanganya tu. Wewe tuwe na ule upenzi wa mdomoni, mtu akwambia nakupenda naye mwambie nakupenda pia, lakini kupenda pia unakaa na akili yako. Mama yako mzazi ndio mwenye mapenzi ya kweli peke yake. Huyo wanawake wote ni waongo jamani, wadanganyifu. Mimi mwenyewe ni mwanamke, lakini asilimia wanawake wengi ni waraghai.
Juma, wewe umewahi kusikia kwamba kuna watu wanauza labda vitu vyao wanafanya nini kwa sababu ya kuwalizisha wanawake, alafu baadaye wanakimbiwa tu, au ndivyo unapata matatizo, unaendelea kuteseka, wenzako wanaendelea na mambo yao. Kwa nini tena ulikubali na wewe kusema ngoja niuze hii nyumba nimridhishe Khadija?
Da. Nimekubali kuuza nyumba bwana. Nimridhishe Khadija sio kwa shindikizo, kwa moyo wangu mwenyewe na kwa mapenzi yangu mwenyewe kutoka moyoni. Mwana bwana. Ila wapo watu ambao wanauza magari, wanapo wake zao.
Hapo nataka nikukatishe. Kwa hiyo sio kwa upenzi wako mwenyewe, kwa umerogwa.
Mama, kile hapo mapenzi ya kishirikina hujui.
Umerogwa?
Sijarogwa.
Sasa utasemaje ati sio kwa mapenzi yangu mwenyewe, kumbe unasema hujarogwa.
Ila mama, ngoja, ila ngoja mama, mama kila mapenzi ya kishirikina.
Acha upumbavu wewe. Najiendekeza wewe, kila kitu kidogo nimerogwa. Shetani kanipitia. Mashetani nyinyi wenyewe wapumbavu wakubwa na ushamba wenu wa mapenzi.
Ila wapo wanawake ambao mama washirikina wapo. Mama, ile familia unaiamini kweli mama?
Hata kama huo ni ujinga wako mwenyewe. Khadija alikushikia bunduki wewe? Alikushikia bunduki wewe?
Hakunishia bunduki.
Si akili yako mwenyewe na upumbavu wako na ujinga wako.
Labda kwenye chakula.
Tena usiniongelee upumbavu wako.
Basi mama yangu bwana. Labda kwenye chakula, kwenye mazingira. Cheki kipenzi hiki, cheki kipenzi hiki.
Halina hata haya.
Nimepigika mama yangu bwana.
Na bado.
Kwani yangu uje kuonga nyumba?
Nyumba mimi siongi.
Uje kuonga hela.
Hela ndo naonga nazo kwa sababu sina, siongi sana, ila nafikiria nikipata. Mimi nilikuwa na wazo kama la kwamba na mimi nikipata na kisha namnunulia mpaka gari.
Mimi nilikuwa dhaifu kwa wanawake, lakini sasa safari bwana, nimejifunza mengi sana ni.
Okay, mama, kwa nini basi sasa watu hawathamini upendo hata ule kidogo wanaoonyeshwa? Kama mtu kweli tunaweza tukajitoa tukauza mpaka nyumba za familia zetu, kwa nini watu hawathamini? Haya, kashamuuza, kapeleka pesa zote, kwa nini asithaminiwe basi hata kwa hichi? Yani ameonyesha mapenzi yote Juma kwamba kweli anampenda binti, kuonyesha kwamba nakupenda, nauza mpaka nyumba yetu na kuja kwako, kwa nini uonyeshi kuthamini hata kidogo basi? Hata nipate hata busu la uongo, unidanganye kwamba unanipenda kweli, unipige unifukuze kama mbwa?
Ndio maana nikasemaje, nyoyo za wanawake ziko tofauti. Kuna mwanamke anathamini kitu cha mtu, hata yule mwanaume akimwambia nina shida ya rosheni tu, yule alokumpata kumpa 2000 tu kwa siku. Kuna mwanamke mwingine anamthamini sana mtu kama huyo, lakini kuna yule mwanamke mwingine upendo wake kuangalia yule mwenye kitu kikubwa, hata asimuone baada ya miezi mitatu, akimuona akampa 200,000, yeye analizika. Ndio wanawake tuko hivyo. Kwa hiyo yule mtu anaokuthamini kuonyesha ule thamani yake kabisa, akaamua afanye kitu changu ili nijitoe mwenyewe, sijui hatima yangu ni nini. Yaani wanawake tuko hivyo, hatumthamini kabisa yule mtu, kwa sababu tunamweka katika kundi la mjinga, kapenda sana, mpumbavu. Kwa hiyo anamweka mtu kama huyu, anamweka kama yule mtu yuko naye kwa maslahi yake, hanaga upendo.
Hampendi watu wenye upendo wa kweli, kwa sababu unakuta mimi nakuwa Mr. Nice Guy, yani ukisema tu chochote nafanya kila njia nikutimizia, lakini bado unaenda kwa mtu ambaye hakuthamini. Unakuta yeye kwa nini inakuwaga?
Sasa wewe ndio kakuweka tena wewe kigali cha mshahara, wanawaitaga kigali vya mshahara. Ina maana tena yani wewe ukishaonyesha ule upendo wako, unachotaka unampa, mwenzo wako kuchukulii vile tena, kama huyu ameonyesha utu wake, ananipenda, ananijali, ninachotaka ananipa, kwa nini nihangaike, kwa nini simthamini? Wanawake hatunaga hivyo. Kwa hiyo mtu kama huyo kwa sisi tutamweka tu kama kigali cha mshahara tu huyo. Lakini kuna sehemu kuna mpumbavu mmoja yupo hapa kati. Hampi chochote. Yaani huyo ndo hatari huyo. Anasimamia kucha, yani huyo ndo hodari huyo. Hampi lolote yani. Wewe unajituma sana sana, unachompa yeye anaenda kumpatia ule bwege wake.
Kwa time mama kigali cha mshahara nilikuwa.
Ulikuwa kigali cha mshahara ukujijua tu. Ulikuwa kigali cha mshahara.
Kama tumeacha netu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.